Kidagaa Kimemwozea ni kitabu ambacho kiliweza kuandikwa na Ken Walibora katika miaka ya zamani. Kitabu hicho kinaangazia watu wawili, Imani na Imani. Wanapatana katika mto Kiberenge. Wawili hawa wanaangazia kadhalika vile uongozi hukua. Kuna wale viongozi ambao wakichaguliwa wengi hutumia nafasi hiyo kuiba ama kutumia ufisadi ili waweze kupata mali. Tunampata kiongozi Mtemi Nasaba Bora na nduguye Mwalimu Majisifu. Majisifu alipenda sifa, sifa tele. Inasemekana ya kwamba aliweza kuiba kitabu kimoja na kitabu hiki ndicho alienda kuonyesha maonyesho. Maonyesho haya ambayo aliweza kwenda kuonyesha, basi ilipofika katika chuo kikuu iliweza kufahamika kuwa kitabu alichokuwa anaambia wengi ameweza kukiandika, basi ikaweza kujulikana kitabu hicho kilikuwa cha amani. Tunaungana na kijana Bob DJ ambapo anawapata Imani na Amani katika moto na anawaambia iwapo mtaweza kufanikiwa basi msinisahau. Mwalimu Majisifu alikuwa na mke, Mtemi Nasaba Bora alikuwa na mke. Maisha yao iliweza kuendelea na wakaweza kubarikiwa na watoto. La hasha! Siku moja Mtemi Nasaba Bora aliweza kupanda Nissan Sunny ambapo aliweza kukaa katika matatu hili, waliweza kukanisha na mwanamke mrembo. La hasha! Kwa kuwa alipenda majigambo na kujiona ya kwamba ule mwanamke alikuwa kigulu. Basi waliposhuka matwana hayo akaweza kushtuka. Basi waliweza kupanga sherehe za mwaka, manake kila mwaka sherehe huwa zinapangwa. Wanasokomoko waliweza kujitokeza na wengi waliweza kusema ya kwamba udhaifu na vile nchi inaweza kuendelezwa haikuwa inapendeka. Wengi walinamiza nyuso zao wakisema ya kwamba lazima wawe na matumaini ya kuokoa mji huu. Imani na Amani bado wanasimama kama vioo za jamii kuhakikisha kwamba wamepambana na wameweza kupambana na uongozi huo, wakiukashifu uongozi wake. Pia wengine wanashikwa na kupelekwa jela, lakini wanasimama pamoja na wanasema ya kwamba lazima waweze kukomboa eneo la Sokomoko.